Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na ifahamike tu ya kwamba siku ya jana Julai 7 mwaka 2022 ni siku ya tuzo za TFF ambazo zilijulikana kwa jina la NBC TFF Awards, ama unaweza kusema kwamba ni siku za tuzo za TFF ikiwa na ushirikiano wa NBC. Tuzo hizo ambazo ziliweza kutolewa muda wa usiku, ambapo ilijulikana kwamba usiku wa mastaa wa soka. Tuzo hizo ziliweza kufanyika kwenye hoteli iliyojulikana kwa jina la Johari Rotana iliyopatikana pale jijini Dar es Salaam, ambapo mchakato mzima uliweza kuanza mida ya saa 12 jioni mpaka mida fulani hivi, na vipengele vingi ambavyo viliweza kuwekwa ni pamoja na vipengele vya mchezaji bora, mfungaji bora wa ligi, pamoja na kipa bora sambamba na kocha bora. Sasa kwenye beki bora ndipo ambapo amezua utata, na ifahamike tu beki bora aliweza kupewa ENOCK INONGA Baka ambaye ni mchezaji kutokea Simba Sports Club, na baadaye kutokana na baada ya ENOCK Inonga kugewa tuzo hiyo ya beki bora, tuzo ambayo iliweza kuchukuliwa na Aishi Manula golikipa wa Simba. Baadaye kukawa na mjadala mzito kuhusiana na kwa nini ENOCK Inonga aliweza kuchukua tuzo ile. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini ya kwamba ENOCK Inonga alikuwa hajastahiki kuchukua ile tuzo na tuzo ilikuwa imestahiki kwenda kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Na watu wale ambao walikuwa wanasema hivyo, ambapo walichokuwa wanakisema kwamba Bakari Mwamnyeto alistahiki tuzo ya beki bora kwa msimu, na sababu tu ni kwamba alikuwa na vitu vingi sana kitakimu alikuwa amemzidi ENOCK INONGA Baka, kwa sababu watu wote walikuwa na michezo jumla ya michezo 27. Mwamnyeto hana kadi nyekundu hata moja, ila Inonga alikuwa na kadi nyekundu. Na kwa beki wakati, kitendo cha kumaliza msimu bila kuwa na adhabu yoyote ni jambo kubwa sana. Mwamnyeto akiwa nahodha akafunga magoli 7 tu na Inonga amefunga magoli 13. Mwamnyeto hajapoteza mechi yoyote, ila Inonga alikuwa amepoteza mechi 3. Kama walitumia vigezo vingine ambavyo walipaswa kuviweka wazi kisha kulinganisha yupi bora, walitakiwa waviweke. Timu haijapoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu, imeruhusu magoli machache zaidi, ina clean sheet nyingi zaidi. Inakuwaje asipewe beki bora Bakari Nondo Mwamnyeto mpaka beki bora apewe ENOCK INONGA Baka? Watu waliweza kuamini kwamba labda kigezo kikubwa ambacho kingine kilitumika kumpa tuzo ENOCK INONGA Baka, labda kwa sababu aliweza kumkaba Fiston Mayele kwenye ile dabi ambayo amepigwa kwenye ile mechi ya Simba na Yanga, labda kwa sababu alifanya tackling nyingi sana kwa Fiston Kalala Mayele, ndo sababu kubwa ambayo imefanya wao wampe tuzo ENOCK INONGA Baka badala ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Wao unasemaje mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Unahisi ya kwamba kweli kitendo cha ENOCK INONGA Baka kupewa tuzo amependelewa, na unahisi kwamba kweli tuzo ya ENOCK INONGA Baka alistahiki apewe Bakari Nondo Mwamnyeto? Fanya kama naangusha comment yako hapo ukiongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza ya kwamba tuzo ambayo amepewa ENOCK INONGA Baka hakustahiki kupewa, badala yake alistahiki kupewa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bana, hii ni Nyundo TV.